Unajua kila mkoa ukitoka hapa labda ukienda Dar es Salaam au Tanga au wapi, wana mazindiko yao. Sawa? Hata kule nani pale Manyara pia wao wana mazindiko yao. Ushaelewa? Na kila uwanja unaoenda kucheza mpira wale wenyeji wana mazindiko yao. Kwa hiyo usije ukashangaa wao ukiwatoa pale ukawaleta labda Arusha Stadium hapa. Yaani wanaloa tena nani tena bao nyingi sana. Pale kwao ukienda kucheza pale ukiwafunga goli moja ni kwa shida.
Kwa alichokifanya Chasambi ni zindiko lile limemwokoa.
Zindiko ile ndio limefanya yote hayo. Pambana wapi? Eh.
Lakini ile sinaonekana kabisa kareceive mwenyewe kapiga.
Nakwambia hivi. Sasa nataka nikuulize. Hata ile ndio maana kukwambia zindiko unajua nini? Wewe unachanganyikiwa. Hamna mtu anayekushambulia adui. Sawa, unafunga hamna adui aliyoko nyuma. Unafunga mwenyewe. Sasa uziona nini?
Kwa hiyo mfano Simba wakienda tena kwenye kiwanja kingine hali inaweza ikawa pevu.
Yaani Simba wakitoka pale wakacheza wakutana na hawa jamaa.
Mazindiko.
Hawa jamaa wanaloa nyingi. Yaani wataloa nyingi za kutosha. Eh.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hata vile viwanja ambavyo Simba walikuwa wanacheza wakishinda na wenyewe walikuwa na mazindiko yao.
Wapi? Ah, wao Simba sasa na nikosa waliokosea wao. Hawakuona sio wazee wao kwanza kabla sio hawajaenda kule.
Kabla ya kwenda hapo Manyara.
Manyara ungeona wazee wao ingekaa waangalie waongee wamulike ndio waende. Sasa wao walifanya zoezi wamejiendea tu.
Wamejiendea tu.
Eh. Changamoto sister.
Mpira una mambo mengi.